Usiku wa kuamkia tarehe 31 Yanga iliingia mkataba na kampuni ya Haya wenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kama mdhamini mkuu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya kuingia mkataba huu Yanga na Haya, Engineer Hersi alieleza wazi kwamba Haya wameingia na SportPesa itakuwa pembeni kwa sababu CAF hawaruhusu mgongano wa maslahi. CAF tayari wao wana mdhamini wao ambaye anahusika na mambo ya betting. Leo hii watu wameshangazwa na taarifa ya umma kutoka kwa SportPesa kusikitishwa na hatua hii ya Yanga. SportPesa wametoa taarifa kwa umma, wanasema SportPesa inasikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Yanga wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba ya kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki kipekee kuwa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya soka 2022 hadi 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu. Lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji ufadhili uliopo. Ilikuwa imetumika kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hiyo bila kujali masharti ya kimkataba iliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa kuwa uharibifu ulisababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa Tanzania. Hii ni taarifa kwa umma ikitolewa na SportPesa wakisikitishwa na Yanga kuingia mkataba na kampuni nyingine kuonekana kifuani ya Haya Tanzania ambao una thamani ya shilingi bilioni 1.5. Je, una mtazamo gani katika ile? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.